Naam. Sunna ya tatu, nadharu almusalli ila mawdi'i sujudihi illa fi salati alkhawf. Ni sunna unaposali macho yako yatizame fasi una sujudu, usikali unazubazubaa au unasema juu, unasema pembeni, tizama sehemu ya kusujudu, ni sunna. Tizama kwenye miguu yako sawa, lakini sunna ya kutizama kwenye sehemu ya sujudu, isipokuwa kwenye sala ya uoga. Swala ya uoga ndio inajuzu ubaki unatizama maadui wasije kuvamia, au umesali sehemu pako vita, kuna sehemu pako vita vita, kwa tizama, au umesali porini ambapo unaogopa pakachomoka nyoka, ukisikia majani majani wapiga jicho pale, sio ni habari nzito zimejitokeza, au nge, au umesali sehemu ewa anakuambia kuna wezi hapo, ataiba viatu, ukawa unapiga chabu kiatu chako isiendi. Yote ni sehemu ya uoga, unaweza kufanya hivyo. Li'annahu ad'a ila al-khushu'i liqawlihi ta'ala, kwa sababu ukitazama sehemu ya kusujudu ndio inakuwa uko na uoga kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasifia watu wenye kusali kwa uoga na khushu'a na unyenyekevu. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Waumini gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye swala zao wana uoga, si wale ambao wanadokoa dokoa. Iko na sali, fikra zake ziko kwenye pesa, fikra zake ziko kwenye chakula, fikra zake ziko nje ya swala. Sio hao. Suratul Mu'minun aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Naam, endelea.